Sisi ni vyombo vya heshima. Bwana asifiwe. Unapokaa mahali kazini mwako, mahali popote ambao unafanya 1 2 3, jua kwamba wewe ni chombo tofauti na vyombo vingine. Jinsi nimesema, fanya tu kitu mahali unakaa. Si tu mahali unakaa unajitangaza wewe ni chombo aina gani. Kama unajitangaza wewe ni chombo cha heshima, fanya makosa, ongea mbaya, fanya kitendo ambacho kitashangaza watu. Utasikia vile watu wataongea kwako, watasema tunasikianga huyu msichana ameokoka. Kama ameokoka anaweza kufanya hivi. Tunasikianga huyu mama ameokoka, kama ameokoka anaweza kunena hivi kweli. Kama wewe umejitangaza mahali unaishi ya kwamba wewe ni chombo cha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kama umejitangaza wewe ni chombo cha nini? Cha heshima. Mama asubuhi ametufundisha kuhusu kumjua Mungu wetu wa ukweli. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie na aturehemu. Biblia inasema ya kwamba sio kila mtu anasema Bwana Bwana. Neno likasema ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Kusema Bwana Yesu asifiwe, sisi sote tunafanya. Hata wale ambao waingiangi kanisani, hata walevi, hata wale ambao wanafanya mambo ambayo sahihi. Wanajua mtu mwenye ameokoka anasema Bwana asifiwe, hata mimi wacha niseme Bwana. Lakini neno likasema ya kwamba ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Kanisa la Mungu, wacha tufanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufanye mapenzi ya Mungu. Tukaambia mara nyingine ya kwamba ni kwenda kanisa, usiseme mimi naendanga tu kanisa. Enda kanisa, lakini ukifanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wapendwa, tusifanye mchezo na neno la Mungu, tusifanye mzaha. Neno la Mungu likasema hukumu utaanzia hapa, utaanzia kwangu ambaye naingia kanisani kila wakati, utaanzia kwako ambaye unamuita Mungu kila mara. Tuchunge watoto wa Mungu. Kukaa kwetu kanisani kusikuwe kwa bure. Kuimba kwetu na kurauka kwetu, kupanda makari, kuacha shughuli zetu tunakuja kanisani. Watoto wa Mungu kusikuwe kwa bure. Wacha tufanye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Niko na ujumbe mara mbili. Ujumbe wa kwanza inasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu ako karibu na ule anafanya mapenzi yake. Mmeshika? Yesu mwana wa Mungu ako karibu na ule ambaye anafanya mapenzi yake. Sio kukucha kanisa, sio kukucha kuimba, sio kukucha ati Jumapili imefika wacha niende, sitaki maswali mingi ya mama, sitaki maswali mingi ya mchungaji, sitaki maswali mingi ya mzee. Ule ambao anafanya mapenzi ya Mungu. Biblia inasema siku zimeisha watoto wa Mungu. Biblia ikasema kufumba na kufumbua, maajabu itafanyika. Wacha ifanyike kama umemshika Yesu, unafanya mapenzi ya Mungu, umeamini Mungu. Bwana asifiwe. Nimesema niko na ujumbe mara mbili. Tulienda jinsi mama ameleta ushuhuda, mlisikia vile ameshuhudia. Tulikuwa na wakati mzuri. Tulikuwa na wakati mzuri kabisa, Mungu alitusaidia. Tuko na kitu hata kama tukushika yote, ka kitu tu kadogo tulishika tukasema tutakuja kushare pamoja nanyi. Alafu ujumbe wa pili ni kuhusu marafiki. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa na mkutano wa Mama Richo, nilifundisha kuhusu marafiki. Wenye walikuwa mahali pale, si mlisikia? Nilifundisha tofauti, leo nitafundisha tofauti. Mungu anataka tujue marafiki wako ambao unatembea nao ni marafiki wa aina gani. Ni marafiki wanakutia moyo ama ni marafiki wanakushusha moyo? Ni marafiki ambao wanakutoa kwa njia ya Yesu. Tukasema kwamba ni vizuri sisi watu wa Mungu tuchukue ulimwengu wa nje tuulete kanisa. Sio sisi watu wa kanisa wa ulimwengu wa kutoe ndani ya kanisa wa kuweke nje. Bwana asifiwe. Najua kila mmoja ana rafiki yake. Na wakasema ya kwamba ukitaka kujua tabia ya mtu, angalia nini? Ukitaka kujua tabia yako, angalia marafiki zako. Ukitaka kujua tabia yako, tuangalie marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo niko na ujumbe mara mbili. Ujumbe wa kwanza nimesema ya kwamba ni kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama ametuambia kuamini Mungu wako. Asubuhi asema tuamini Mungu wetu na tumjue Mungu wetu ni Mungu wa aina gani. Pengine unaamini Mungu tofauti, ama unaamini Mungu kusema acha tu niende kwa kanisani, nasikia wanasema Bwana asifiwe, nasikia wanatoa ushuta, nasikia wanatoa sadaka, wacha tu niendeko. Lakini uchaamini Mungu wako ambao unamwabudu ni Mungu wa aina gani. Ni vizuri mtoto wa Mungu ujue Mungu mwenye unaabudu ni Mungu wa aina gani. Miungu iko mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba jana nikasema kila goti, sio magoti, kila goti hapa tuko wengi, lakini siku itafika kila goti litapiga mbele za Bwana. Kila ulimi utanena. Utanena namna gani? Ulikuwa unakuja kanisani ukimaanisha nini? Wacha tu niende kwa sababu watu wanaendanga, lakini utamjua Mungu wako wa ukweli. Msomaji, unisomee kitabu cha Mungu Zaburi 145 mstari wa 18. Yesu mwana wa Mungu wapendwa, anatupenda. Yeye ni mwema na yeye ni mnyenyekevu. Na yeye ako na upendo kwetu. Jinsi mama alituambia, hata neno la Mungu linasema alitangulia kutupenda, alitangulia kutuita, ndio sisi tukamwitikie. Yesu mwana wa Mungu alitangulia kutupenda sisi, ndio sisi tukamwitikia, tukasema Baba, niko mahali hapa. Hata kama tumemwitikia, wacha tujue kwamba huyu Mungu ambaye tumemwitikia ni Mungu aina gani. Nimesema kitabu cha Zaburi 145 mstari mtoka 18 mpaka mstari wa 20. Mwenye amepata tafadhali tuende, tusipoteze wakati.
Biblia inasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Yes.
Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa.
Yes. Amen.
Bwana huwahifadhi wote wampendao, wote wasio haki atawaangamiza.
Hallelujah. Amen. Mmesikia neno la Mungu. Bwana yu karibu na wote, wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema sisi sote. Mama amesema tumjue Mungu wetu wa ukweli. Na Biblia imesema kwamba Bwana ako karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Watoto wa Mungu, tusipoteze muda. Kanisa la Dagoretti, tusipoteze wakati, tuamini ya kwamba tunamtafuta Mungu wa haki. Anasema kwamba ako karibu na yule ambaye anamtafuta kwa bidii na kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tuko na watu wako na mashamba. Tuko na watu wako na mashamba, mwingine ako na shamba tu kubwa, hata tuseme eka mbili. Lakini hiyo eka mbili ukiona hakuna kitu. Ni mvivu. Mwingine ako na point mbili, point moja. Ukienda kwa hiyo shamba utaona huyu wa point moja amepika sana, amepanda mboga, amepanda mahindi, amepanda maharagwe. Lakini wa heka mbili tatu ni mdhaifu. Watoto wa Mungu, wacha tumtafute Bwana tukimaanisha. Wacha tumtafute Bwana kwa bidii. Tusipapase neno likasema kwamba siku zimeisha. Alafu tena DNA kinafanya moyo wangu unalia, hukumu utaanzia makanisa. Nikashindwa kama sisi tunakuja kanisa tumeokoka, Yesu ni Bwana. Mbona hukumu uanzie kanisa? Kumaanisha tunakaa kanisa lakini tumtafuti na roho yetu yote, tuamini Mungu aliyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kanisa, wacha tu niende. Wacha tu niende, sitaki mchungaji anakuanga na maswali mingi, wacha niende, najua mzee na mama wananiuliza ulikuwa wapi. Wacha hao. Tafuta Mungu wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wamuitao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atawafanya wamchao matakwa yao, naye itasikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila wakati Tunaambia Mungu, Baba, niko mahali hapa, nataka unisaidie, nataka unifanyie 1 2 3. Lakini kile kinafanya sometime Mungu atuoni. Biblia ikasema ya kwamba anaficha uso wake usikuje kwetu. Tumtafuti tukiwa tunamaanisha. Tunamtafuta tukiwa tunapapasa, wacha tu nifanyeko tu. Wacha tu nifanyeko. Na neno likasema wenye watanyakua ufalme wa Mungu ni wenye nguvu. Watoto wa Mungu, wacha tutafute ufalme wa Mungu na bidii. Siku zimeisha. Siku zimeisha, watoto wa Mungu. Napoangalia ulimwengu mambo ambayo inafanyika, siku zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye wokovu kuwa mchezo, tusifanye wokovu kuwa mazoea, tusifanye wokovu kuwa msaa. Wacha tuamini ya kwamba tumtafute Mungu. Baba amesema kwamba ako karibu na wenye wanamtafuta na bidii na roho yao yote. Bwana asifiwe. Tumtafute Baba na bidii. Hukumu utaanzia kanisa. Itakuwa sarakani, itakuwa kilio kali. Tumefunga vitu zote, tumekuja mahali hapa. Kila Jumapili tunakuja mahali hapa. Alafu siku ya mwisho tukose uzima wa milele. Wapendwa, siku zimeisha. Biblia inasema kwamba kila ambao umeshika, shika sana. Mungu ako karibu na wote ambao wanamtafuta kwa bidii. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, acha tumtafute Mungu kwa bidii. Tusipabase, tusifanye mchezo, tusifanye mzaha. Kama ni kuimba, wacha tuimbe. Kama ni kusimama na kazi ya Mungu, wacha tusimame na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe watu wa kubembelezwa. Sukuja kanisa, ulikuwa wapi? Siku Bwana asifiwe. Tusikuwe watu wa kubembelezwa. Wakati wa kubembelezwa umeisha. Ukitaka kupembelezwa, mama ama baba, wakati wa kupembelezwa umefanya namna gani? Kama umeamua wewe, Mungu anafurahisha na wewe unamtafuta na roho yao yote na kwa bidii. Na wakati unamtafuta Mungu kwa bidii, amini Mungu wako ni Mungu wa aina gani. Kila goti, sio magoti. Kumbuka hivyo. Kila nini?
Kila goti.
Kumaanisha wewe peke yako vile unakuchanga kanisani, utapiga magoti na utanena na ulimi wako. Na Biblia ikasema kwamba hukumu utaanzia kwetu. Kila mara ninapenda kusema msemo inasema sisi ni wazazi. Mwambie watoto ya kwamba baba, sitaka kutembea na huyu kijana. Huyu kijana ako na tabia mbaya. Sitaka kutembea na huyu msichana. Huyu msichana hata sisi mtemo wanawake, waume zetu wanatuambia mwanangu, huyu mama unatembea na yeye sio mama mzuri. Kila wakati mume wako anakuambia, kila wakati sisi wazazi tunaambia watoto wetu msitembee na fulani ako na tabia mbaya. Halafu kute ametembea na yeye. So tamwambia baba, nilikwambia kuja ulala hapa, nikucharasi. Kama ni mama wewe mke usikiange. Vile sometimes wanaume wajinga wanapika kwa bibi zao kama sio wanapika umbwa. Papa kwa makofi, papa anapika mtu mzima anakaa tu mbaya, anakaa tu na huruma kwa sababu usikiange. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio wa mama? Wanaume wacha ni mwanaume akipika mwanamke asichana anaonanga ni nini? Hata afikiri yangu tuko na wakati alimpikia mboga. Tuko na wakati alikaranga mboga smart, anasahau. Anamwambia mama, nilikwambia huyu msichana, huyu mwanamke sitaki kutembea na yeye, kuja hapa. Wanaume wa huko nje sio hapa Dagoretti. Wanapikanga wanawake kama wanapika kitu yenye imeoza, kitu yenye imenuka. Kwa sababu wewe usikii. Tufanye mapenzi ya Mungu. Kukaa kwetu kanisani, watoto wa Mungu, kusikuwe kwa bure. Kuimba kwetu tumekaa kuanzia saa 3, wengine wamekuja mapema, kusikuwe kwa bure. Wacha tufanye kazi ya faida. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye kazi siku ya mwisho waseme Mama Victoria, toka mbele yangu sikujui. Neno la Mungu likasema, maandiko ikasema, nitaambia baba kuangalia kwa hiyo kitabu kingine. Watende hiyo kitabu kingine wasema, tumepangua hii kitabu, mama yuko mahali hapa. Nisema hapana. Mimi kanisani sikuwa nakosa. Mimi kanisani nilikuwa mwimbaji. Mimi kanisani nilikuwa naabudu. Angalia vizuri, baba atakwambia ondoka mbele yangu. Sikujui. Siku itafika. Tusisahau. Bwana asifiwe.
Amen.
Hukumu unaanzia wapi? Sema kwangu. Sio kanisa kwangu. Wewe binafsi, wewe ni kanisa. Hukumu utaanzia kwako, mtu wa Mungu ambao unakuja kila Jumapili tukosi kanisa. Na badala ya kufanya mapenzi ya Mungu tunafanya kinyume ya mapenzi. Mungu analio tu mbinguni anatuangalia. Anashindwa na huyu mtoto wangu kweli.
Ako namna gani? Bwana asifiwe. Nikasema mahubiri yangu ya pili nikasema kuhusu rafiki. Nisema kila mmoja ako na rafiki. Wakati tulikuwa kwa mkutano wa Richmond nikafundisha kuhusu Naaman mtumishi wa Mungu alikuwa na ukoma. Na wakati alikuwa na ukoma, wenye walimsaidia Naaman, neno linasema alikuwa mfalme. Tuseme saa hii wanaweza kuwa kama sisi wa minister ama ni magavana ama wenye wanasongea karibu na Ruto. Huyo ni mtu wa pesa. Na anataka akigonjeka aende hospitali, aende zile hospitali kubwa, zikishindikana hapa aende huko nje. Kwa sababu anaona hii pesa yangu itakaa namna gani, itaniponya. Hapo anajua tuko na uponyaji kutoka kwa mtu mwenye anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Naamani akasema, Biblia inasema kwamba kwa hiyo nyumba ya Naamani tulikuwa na mfanya kazi. Wasichana wetu wa kazi tusiwadharau. Unajua sometimes tunachoka wasichana wa kazi, tunaona kama watu wako na shida sana, wako na umasikini sana. Mwenye amekuja kwako Mungu ako na sababu. Msikilizenge sometimes. Usikuchenge tu. Umeosha vyombo, ona nyumba vile imekaa na watoto ona. Hata kama nyumba iko mbaya, hata kama watoto watakuwa mzuri, msikilize, mwambie, msichana wangu nimetoka hapa, wanaitanga anti. Anti nilitoka hapa. Tena niliwacha nyumba bado iko hivi. Nini mbaya? Hata kuelezea. Lakini ikianza tu, wanataka kupata tu pesa. Ona nyumba yangu vile imekaa. Ona watoto. Neno linasema huyo msichana wewe alikuwa amemteka nyara, akaambia mtumishi wa Mungu, akaambia bibi ya mtumishi wa Mungu ya kwamba mama, wanaitanga madam, mali nimetoka huko, tuko na mtumishi wa Mungu hako na uponyaji. Sisi tutafanya namna gani huyu bwana mkubwa aende mahali pale? Yenyewe alienda. Na wakati mfalme alienda mahali pale na mahali, akaona huyo mtumishi wa Mungu atatoka na vipimo. Na vipimo kabisa, amebeba vipimo ya nguvu. Aseme hebu kuja, kuja lala hapa kwa kitanda, wacha nikupime. Nikupime kihara yako, nikupime tumbo yako nione nini mbaya. Hii ugonjwa mbona na mtumishi wa Mungu akasema, wewe nataka uende ujioshe. Nani utie mchera. Wewe ukajioshe huko. Tuko na mto ingine, hiyo mto tunakuanga na mito zingine zinakuwa mito mzuri na zingine zinakuanga mito ingine. Sasa tunaona vile mito yetu iko mingi ni ya sewage. Nini walimwambia, nafikiri ilikuwa ya sewage. Huyo mjamaa akasema, unasema nini wewe? Hapana. Kama ingekuwa mto mahali nimetoka tuko na swimming pool. Za nguvu ningeenda kuswim mahali pale na nipokee uponyaji. Lakini neno la Mungu linasema marafiki wake ambao walikuwa pamoja na yeye wakamwambia, Bwana mkubwa, wangekwambia ufanye kitu kikubwa kwa sababu uko na pesa, si ungefanya. Kujinyosha tu itachukua. Haleluya. Marafiki, kama wangemwambia yenyewe, mbona huyu amekwambia hivi? Maana tumetoka tuko na swimming pool huko, ai, hebu panda kwa masiti tuende, ende uswimu huko, ugonjwa uishe. Lakini walimtia moyo wakamwambia, Bwana mkubwa, marafiki wakali, Bwana mkubwa, kama wangesema uchenge ghorofa, wangesema uchenge masupermarket, hiyo ni kitu kidogo baba, enda tu. Kuhusu marafiki, msomaji anisomee kitabu cha Mungu Mithali 20 na ngapi? 22 mstari mdogo wa 24. Tuangalie marafiki wenye tunatembea nao. Tusipochunga marafiki zetu tuwafurute. Tusipochunga watatufuruta, tukue upande wao na tukua tumefanya kazi ya bure. Mithali 22 mstari mdogo 24.
Biblia inasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi.
Yes. Aha. Endelea baba.
Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego.
Yes.
Usiwe mmoja wao wawekao rehani au walio wadhamini kwa deni za watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia? Usifanye urafiki na mtu wa hasira. Mtu wa hasira. Tuko na watu tumeokoka lakini tuko na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa kanisani, mimi usikuwe rafiki yako ama mimi nisikuwe rafiki yako. Nikiona uko na mtu wa hasira, kadutuka toko unalipuka.
Tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Wametuambia tusifanye urafiki na watu wa nini? Wenye hasira. Watu wenye hasira ni wabaya. Unapofanya urafiki na mtu mwenye ako na hasira, labda wewe ulikuwa tu mtu mzuri, ulikuwa tu mpendwa mzuri, ulikuwa tu mpendwa mnyenyekevu, mama mungwana, msichana mungwana, baba mungwana. Lakini unapotembea na mtu wa hasira. Bwana asifiwe. Wanasema hasira ni mbaya na hasira ni dhambi. Kwa nini? Mtu wa hasira anaweza kufanya kitu kwa dakika kidogo na ikuwe mbaya. Na wakati inakuwa mbaya, macho sasa nasema wa kweli nimefanya nini? Kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia kwamba tusifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala tusiende na mtu wa ghadhabu nyingi, tusije tukajifunza njia zake. Mmesikia? Tupende tusipopenda. Ukifanya na mtu murafiki, mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mwenye ako na maongezi mabaya, mtu mwenye anafaa kufaa kubaya, mtu mwenye anaongea mambo mabaya, upendo usipopenda, wewe ni rafiki yake, utajifunza vizuri sana. Watoto wetu mko hapa mnasikia, vijana wetu na wasichana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mungali na siku na mungali na miaka. Tunawaambia Mungu awasaidie. Mtafute marafiki wazuri wenye mnatiana moyo kwa safari ya wokovu. Kumaanisha siku zimefika. Kumaanisha kukaa kwetu kanisani watoto wa Mungu kusikuwa kwa bure. Mnatiana moyo kwa neno la Mungu. Mnasaidiana kuchambua Biblia. Pengine umejua kuliko huyo. Mnasaidiana hivyo. Kwa sababu mkitiana hivyo moyo, Yesu mwana wa Mungu anapokuja atawakuta mko tayari. Lakini mkitembea kwa mtu, mtembea kwa mtu mwenye maongezi yake ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Asa nataka kuongea kuhusu watoto wetu wa hii kanisa. Kuongea ni sawa, lakini ona unaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yako mnapoongea na yeye, ongea, lakini usikuwe mwepesi wa kuongea mambo mabaya. Unajifunza kwake, kukaa kwako kanisa kutakuwa kwa bure. Kama anakuletea mambo mabaya, kwa mfano nataka kuongea kwangu mama, amesema huyu mama mchungaji, ai mimi namuonanga, sionanga akiwa mzuri kwangu. Unajua anataka aone, utasema vipi? Bwana asifiwe. Mwambie tu mama mimi nampenda, si ndio? Ambie tu mama mimi nafanya namna gani? Si mwanangu pa yote, lakini sema na kweli kumbe unaonanga. Ah, huyu mama hata mimi ananishindanga sana. Unaona? Mnaongea nini sasa? So umeshatoka kwa njia yako unaenda kwa njia hii. Lakini akitaka kukutoa kuweka kwa njia hii, akisema ai naona huyu mwinjilisti hakuangi mzuri kwangu. Mwambie hapana, ni mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema tusiongee kwa watoto, kwa watumishi wa Mungu, wapekwa mafuta wa Mungu ni dhambi. Umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiongea kwa watoto, watumishi wa Mungu, ukiongea kwa wenzako ni dhambi. Biblia inasema kwamba usipochunga wale marafiki yenye mnatembea nao, upendo usipopenda utaenda kwa njia yao. Ninaonanga mchezo mwingine ya watoto wanafurutananga, wanaweka kitu hapa, si ndio? Wanafurutana, wanataka kuona nani watashinda. Kwa hivyo sisi watu wa Mungu tuko kwa hiyo mchezo, tunafurutana. Tukatai, tunatembea huko nje, tunasikia mambo wanaongea, lakini tuombe Mungu atusaidie wasitushinde sisi, tuwafurute kwetu. Wasema ai, yenyewe wokovu ni kitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusitembee na marafiki wabaya. Neno la Mungu limesema watoto wetu wa kanisa hili, wamama wetu wa kanisa hili na wazee, tusitembee kwa marafiki wabaya. Wale marafiki wacha sisi tuwafurute, wao wasitufurute, na tusipokaa chonjo watatufuruta. Bwana Yesu asifiwe. Watatufuruta. Nashukuru Mungu, mama amesema wakati walikuwa wanaenda kwa mkutano, kongamano ya mama, walikuwa wanamsifu Bwana kwa sababu Yesu mwana wa Mungu alikuwa ametawala hilo kari, na Roho akawatawala wakakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mnapofanya kitu, watoto wa Mungu, mahali muko, tuombe Mungu awasaidie tukue kitu kimoja. Sana sana sisi watoto Wa Mungu, tufurute wale wa vitina, tufurute wale marafiki mabaya, tuwalete kwa Yesu. Tuwaambie kuja muone Yesu vile anakaa msmart, kuja muone Yesu vile anaonja mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumeokoka, tunashinda tukilia. Leo unakuja kanisa, maisha yangu naona sijui kwa namna gani. Huyu Mungu namuombanga, Unasema hivyo kwa mtu mwenye ataokoka atakwambia, hata mimi nilikuwa hivyo. Kama singeangalia vizuri ningeangamia. Tuko na mkanga mwingine huko Kibira, kuja nikupeleke. Amekutoa ama atakutoa? Nikienda mahali pale wakanga na mabei, wakora na mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ataanza yenyewe. Kijana ule umehangaika kazi sana. Na mwenye anafanya tu sipate kazi huko kwenu, huyo mtu mwenye anaishi hapa naona kama mzee mwingine mrefu hivi mwembamba, ako na kibara. Atakosekana kweli? Mama, naona umesumbukana kwa ndoa yako kabisa, kenye kinafanya upate mtoto, naona huko mahali umeolewa hapo. Tuko na mama mwingine hapo juu kiteremka hivyo, mama mnono hivi, ako na matiti kubwa. Akili imepigwa, umepata huyo mama, umeamini. Amekutoa ama atakutoa? Sisi tutoe watu wa Mungu nchi, tutoe watu wenye wako kwa kisa, tuwalete kwa mwanga. Tusilalamike, najua changamoto ziko kanisa la Mungu. Tuko na mambo tunapitia, lakini tunapokaa huko nje na marafiki zetu, tusilalamike sana, watakutoa na wakati watakupeleka yenyewe. Utaenda mahali pale utasikia mambo ya mkango, utasema ni kweli, nimekaa Maranatha miaka yote yenyewe nimeomba, sioni nikifanikiwa. Wacha niende. Utaenda atafanya wanaitaka fisarakati. Kidogo utapata kazi. Kazi miezi miwili, miezi mitatu imeisha. Unaanza kuhangaika. Hii neno likasema ni vyema kungojea wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea nini wapendwa? Marafiki. Marafiki sio wabaya, lakini tuangalie ni marafiki gani ambao tunatembea nao. Ukiwa mama, ukiwa kwa nyumba, ni marafiki gani ambao unatembea nao? Ukiwa kijana, ni marafiki gani ambao unatembea nao? Ukiwa mzee, ni marafiki gani ambao unatembea nao? Wakutiana moyo au wakufuta moyo? Kusema mimi bibi yangu ananisumbuanga, nasema yenyewe hata mimi wangu alikuwa ananisumbua. Kama singempatia kiboko, hey, angekuwa amenikalia. Useme haya mama, kuja hapa. Wewe unafanyaga mchezo kabisa. Jinsi nimesema wanaume wanapikanga wa mama wanakaa huruma, mama analia, mama mtu mzima, hata wanaume lakini wako huko lakini wachinga. Bwana Yesu asifiwe. Na washindwe katika jina la Yesu. Kwa sababu umepata rafiki kukwambia bibi yangu kama singempatia kiboko angeingia kwa laini. Nani anapigwa mtu mzima? Mwana anapigwa tu mtu mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa kijana, usijaribu kupika bibi yako, ni dhambi. Kupika tu bibi tu mzima, mama tu mzima shwari. Mama mwenye kabisa anakupiganga ukali. Hata kama amekosa mwambie mama, leo nataka tuongee. Leta kiti tuongee hapa, nataka tumalizane mama. Naonanga yenyewe usikiange, lakini sitaki kukuwekea mkono wangu. Mimi ni Mkristo na wewe ni bibi yangu na mimi ni bwana yako. Tuongee kama watu wazima. Sitakuwa smart. Lakini una mwanamume ni vile unakuanga na hiyo nguvu. Mama anamwachilia mwanamke, mama analia. Wasichana wangu wenye mko hapo na vijana, msijaribu mkioa. Bibi kama amekukosea ni mtu mzima, ako na akili zake, si ndio? Ako na akili zake, muite mwambie hapana, hapa nimeona umepita mpaka, wacha tuongee. Mambo ishe. Lakini useme kama bibi yako msikimwekea kiboko, angekuweza na wanasema we, kumbe mimi ninafanyaga mchezo na wewe na cheka cheka na wewe, hebu kuja hapo sasa nataka uniambie ukweli. Na umeshika kiboko anasema rungu ya Maasai. Unataka kuwekelea mtu mzima chuani. Alafu huyo mtu mzima anakufulianga manguo. Alafu huyo mtu mzima anakupikianga chakula shuani. Ukumbuke hiyo upendo, tabia mbaya. Lakini najua nyinyi ni wazuri, si ndio? Lakini ninaosema nikisema tukisikia tu kanisa letu hili mwanaume amepika mwanamke, tutawapeleka kwa chief. Pastor anasemanga muende kwa chief, si ndio pastor? Pastor anasema mambo ikiwa ngumu kwa wenye wameolewa wawili, tunawaambia endeni kwa chief. Mkipigana tu tutawasukuma wapi? Hiyo ni tabia mbaya. Watu wanaongea kama watu wazima. Ninaongea nini marafiki? Ongea kwa rafiki mwenye anakutia moyo. Anakwambia ndio bibi yangu alikuwa hivi, ndio mume wangu alikuwa hivi, lakini niliomba Mungu, niliamini Mungu, nikapiga magoti nikaambia Mungu change mke wangu, Mungu change bibi yangu, na Mungu naye ni mwaminifu, amemchange. Mungu ako na nguvu, watoto wa Mungu. Mungu ako na uwezo. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi. Kikubwa tu muamini. Jinsi mama alitufundisha asubuhi, tuamini Mungu Mungu atakusaidia. Mungu atachange mtoto wako. Mungu atachange mke wako. Mungu atachange bwana yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie marafiki gani ambao wanatembea nao. Mtumishi wa Mungu Naamani, kama marafiki wangemtia moyo, angepokea uponyaji. Lakini marafiki walimtia moyo, wakaambia kwamba Bwana wetu mkubwa, wangekwambia ufanye hivi na hivi usingefanya. Kubali tuende tuchofye kwa mto. Na akawasikiza. Wakati alijichofya akapokea uponyaji. Marafiki, watoto wetu ambao mko hapa, angalieni marafiki ambao mnatembea nao na marafiki wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mlio mahali hapa, tuangalieni marafiki gani ambao tunatembea nao, na hata wazee tuone ni marafiki gani ambao tunatembea nao. Wale marafiki tuwatoe nje, tuwalete ndani ya neno la Mungu. Si hata watutoe kwa neno la Mungu, watupeleke nje kwa wakanga huko Kangemi, watupeleke kwa wakanga huko Kibira. Hapana, Yesu wetu ako na nguvu, ako na uwezo. Tunapomwaminia yeye ni mwaminifu, anatenda kulingana na mapenzi yake. Kikubwa tu muamini. Unaamini Mungu gani? Mungu hana ubaguzi. Mungu hana upendeleo. Sisi wanadamu tuko na upendeleo, lakini kwa Mungu unapomwamini, unajua kwamba Mungu wangu nimemwamini na niko na chama nataka anifanyie, Mungu anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutendea wapendwa, na Mungu anatenda kwa wakati wake. Sometimes sisi ni binadamu, nataka vile nimekuja kanisani, nimeomba miezi miwili, miezi mitatu, nataka nione changes ya haraka haraka. Hapana, kila wakati nawaambianga ya kwamba tuko na Mungu ametupatia mifano mingi. Wamama wenye wanapata watoto, unabeba mtoto miezi 9, wakati unamzaa, wewe kumzaa tu unaanza kumshika mkono, utaanza kumlea hivi pole pole, kumfunika taulo. Ukitoka kwa taulo utaanza kukauacha, kama kuna taulo na kapepa tu na nguo. Hivyo hivyo pole pole utakashika mkono, kanaanza kutembea na wewe. Kidogo utamuacha, mwenyewe atatembea akienda shule. Watoto wa Mungu, mipango ya Mungu inaendana kwa utaratibu. Hakuna kitu ya spidi. Wanasema vitu yenye inakuja spidi tena inaenda haraka. Bwana asifiwe. Neno linasema Abraham na Sara walipata mtoto wakati ambao walikuwa wamekata tamaa. Na wewe saa hii mtoto wa Mungu hujafikisha hiyo miaka, unaanza kukata tamaa. Usikate tamaa. Mungu anasema anakupangia mipango mizuri juu ya maisha yako. Kikubwa tu muamini Mungu wako ni Mungu wa aina gani. Anasema anakupangia mipango mizuri. Anasema anakuwasia mawazo mazuri. Wewe mtoto wa Mungu ambao unakuja kanisa, unamwimbia, unamwabudu, Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako wewe mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi tunatakanga tu haraka haraka, taka niolewe, nimalize hata mwezi 5 ishaisha, nipate mimba haraka. Nataka kuzaa haraka, mtoto wa kwanza haraka, mtoto. Hapana, kila kitu inaendana na utaratibu. Bwana asifiwe. Kila kitu kinaendana na utaratibu. Kila kitu unapopanda mboga. Mimi nilipata mboga January, kwani nilikuwa nyumbani. Tena nimerudi mwezi wa 3, nikakuta ndio mboga zinakuwa. Nikasema kwa nini mboga zilikuwa namna gani? Nilipanda wakati mvua ilinyesha mingi, nikapanda kunde kabisa. Sasa nimeenda nyumbani mvua ikaanza kunyesha, nikaona so naona kila kitu kinaendana na nini? Na utaratibu na wakati wake. Ukimngojea Mungu, ukiamini Mungu, ukitembea kwa njia ambayo Mungu anataka, ukifanya mapenzi ya Mungu ambayo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu. Tuone ni marafiki gani ambao tunatembea nao. Na Mungu anapendezwa na wale wote wanamtafuta kwa bidii. Watoto wa Mungu, wacha tumtafute Mungu kwa bidii. Tusifanye mchezo, tusibahatishe, tusifanye kama tuelewi. Wewe umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Mungu kwa bidii. Mungu wetu ataonekana. Najua Mungu anaonanga. Sisi ni wazazi, tumezaa watoto. Tuko na watoto wengine kwa nyumba wanakuanga watofu, yani wavivu. Na wengine ni wanashika hii, anashika, anashika hii, anashika hii. Anaposhika hii na hii, sisi kama wazazi tunafurahishwa. Hata kama umeficha kitu utamfinyia. Kwa sababu ameshika hii, na mwingine umemuita, hafiki, hafiki. Kukucha tena ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahishwa na mtu wa kumtafuta na bidii. Watoto wa Mungu, tumekuja kutafuta Nairobi, si ndio? Asubuhi kesho si Monday. Mtu analalanga tu macho moja ingine anaangalia, ai nataka niamke saa 12 nisichelewe. Kwa njia kubwa kama mvua imenyesha ndio huyu anaenda kwa kazi, hataki kuchelewa. Lakini kwa Mungu Mchungaji anatangazanga maombi ya Friday hapa. Acha niongee. Nasema aje nitoke. Wacha ifanye namna gani? Mchungaji anatangaza maombi ya Friday. Si mnasikianga akitangaza? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo maombi ya Friday si hata tunakuja saa 8, si hata tunakuja saa 9, saa 11 watu tunatoka kazi mpaka saa 12, tunatoka hapa saa 1 kielekea saa 2. Ubai uko wapi? Lakini mchungaji anatangazanga anajipata peke yake pengine na mzee. Ni heshima gani hiyo? Tunamtafuta Mungu kwa bidii kweli. Mungu anasema anapendezwa na wale wanamtafuta kwa nini? Kwa bidii. Jumapili tunawachana, Bwana Yesu asifiwe, kila mtu anaenda kwake. Tena Jumapili ndio tunaonekana hapa. Kanisa liko wazi 24/7. Maombi ya Friday si ati mnakuja kuombea mchungaji na mzee, mnakuja kujiombea wewe mwenyewe. Ni nafasi nzuri, mwambie Mungu, sasa niko mbele yako Baba, nisaidie. Unajua haja mioyo yangu, unajua unaomba, lakini Mungu anasema maombi ya pamoja anaisikiza. Ambia Mungu, Baba, niko mahali hapa, nisaidie. Lakini hakuna mtu anatokanga tu ameingia kona yake. Mtu anatokanga tu, maombi ni ya mchungaji, maombi ni ya msetiko, ni ya wapi? Mungu anasema nini? Anafurahisha ndio anamtafuta nini? Lakini tunafanyanga mchezo na tunafanya uza. Musa, Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba ikiwa umejua ukweli, jinsi nimesema, umejua ukweli unakosa kufanya jinsi Mungu anataka. Mtu wa Mungu, hukumu utaanzia kwangu. Hukumu utaanzia kwangu kwa sababu nimejua ukweli, nimekataa kufanya mapenzi ya Mungu. Hukumu utaanzia kwangu. Mchungaji na mzee na karani ni wanadamu. Hata wanaomba Mungu awasaidie, wachafika. Wakati ukisikia mtu amesimama hapa anatangaza, mtoto wa Mungu, najua wenyewe tunafanya kazi tunachoka, lakini ambia Mungu nipatie nguvu nifike, hata kama nitachelewa nifike saa 1, lakini wacha tu nifike. Lakini mtu anatoka nyumbani, anatoka kazini saa 10, saa 10:30, saa 11 anaingia nyumbani mwake. Wengine wafanye kazi, tuko nyumbani, imefika ndio masaa, umehakisha TV na stofu na gasi. Uko ni sawa, lakini nakutia moyo na kukumbusha. Mungu anasema anafurahishwa na anamtafuta na nini watoto wa Mungu? Bidii yako ni nini? Bidii yangu ni nini? Bwana asifiwe. Bidii yako ni nini? Bidii yangu ni nini? Tumekuja kutafuta hapa, sio kwetu. Lakini wakati wanatangaza tuko na ushirika. Wakati wanatangaza tuko na maombi. Wakati wanatangaza tuko na mkutano wa wanawake. Wanawake, wanawake, wacha niongee nitoke. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano ya wanawake, wanawake, nikasema siku moja, mimi ni mama yenu, lakini sometimes mnaniaibisha. Kumaanisha mnipendi. Nikasema ni sawa mnipendi, karibuni nashika njia. Wanasema mama Victoria, mama Richard, mama Pastor, mama wako ni wangapi? Mama wanabeba wawili watatu. Haya, mama kutoka sehemu za Ndonye ni wangapi? Wamama wamebeba mama 15. Wamtafutaye Mungu nini? Najua tunafanya kazi. Najua mmeshania kusema ndani ya roho yenu, na huyu mama sana najua anafanya kazi, yeye afanyange kazi. Sima nimesema hivyo. Huyu mama anasema afanyange kazi. Mnasema hivyo, najua mnafanya kazi. Lakini kama unafanya kazi Jumamosi moja tuombe tu ruhusa. Ni sawa. Kama unafanya kazi ni omba ruhusa. Ni kama ufanye tu kazi kabisa. Mama mwenye unatafuta Mungu kwa bidii. Unajua tu Jumamosi tuko na mkutano huko sehemu za Rescos. Tuko na mkutano huko sehemu za Kibera. Mama wewe unakaa. Tuko na wenye wanaendanga. Wakina nani wanaendanga? Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kipimo ambao unapimia mwenzako hata watafanya namna gani? Na hiyo ni neno la Mungu. Hata kesho utakuwa kiongozi. Tukaambiwa siku moja kwamba wakisema tupige makofi, kosa kupiga makofi na ukikuwa kiongozi kesho utapigiwa nini? Wakisema piga makofi, wewe piga makofi, kichwa kiwa kiongozi siku moja watakupigia makofi. Lakini piga makofi, kesho utakuwa mtumishi wa Mungu Peter na nani Dan. Kesho mtakuwa bishop. Mnasikia baba? Kwa hivyo ni vizuri kutengeneza nafasi yenu. Wakati mtakuwa bishop, kazi itakuwa hivi. Kwa sababu mmetengeneza nafasi ya wakati wanatangaza mnaonekana. Wakati wanatangaza mnapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Aha. Si mnaona? Mkikataa mimi Mungu ananipenda. Na usiponipenda hiyo kitu ukikalia hata utapendwa. Si nilisema jana hii kijiti na hata nani nitawachia kijiti. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema jana niko na kijiti mkononi. Mrs. Mwinjilisti, naweza kukuachia hiyo kijiti. Ni kama uko unanipigia makofi hata utapigiwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tumtafute Mungu na bidii. Mungu anapenda na wale ambao wanamtafuta kwa bidii. Kumtafuta kwa bidii ni kwa njia mingi, wapendwa. Tunakuanga na maombi, tunakuanga na ushirika, tunakuanga na ibada kama ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunasema si mama anajua mimi nafanyanga kazi. Najua siku moja siombe ruhusa. Nashukuru wamama wengine walikuwa kazi jana. Wakati walimaliza walisema hata kama masaa imeenda lakini wacha ning'ang'ane nifanye namna gani nifike. Wanamtafuta Mungu nini? Kwa bidii. Lakini wewe uko tu nyumbani, uko Race Course ni mbali. Sina fare. Fare ya kwenda huko tauni, kazini unapata. Lakini kwenda kwa kazi ya Mungu huko ni mbali. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, neno la Mungu linasema Mungu anafurahisha na anamtafuta kwa bidii. Imefika mahali tunafanya mchezo, tunafanya usaha. Pengine uko unajua. Pengine uko unajua ya kwamba Mungu anapendezwa na wale ambao wanamtafuta. Mungu anakaribia na wale ambao wanamtafuta kwa bidii. Pengine uko unajua. Lakini neno la Mungu linasema hivyo. Pengine uko unajua, nataka tusimame na miguu yetu. Nataka tuende mbele za Bwana. Nataka uambie Mungu wako, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.